Yeah. No, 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 yeah. Oh, yeah. Ooh, yeah. Yeah. Moyo, moyo, umoyo, umoyo, yeah. Moyo, moyo. Waweza tenda mabaya, mabaya, mabaya. Moyo.
Nalia. Salio, solia, solio. Kama nikosa nishasema so, ulipotoka nitakuita tu. Sometimes naumia na moyo, au someki mpaka bango mwenye kipimo saizi yako, si wa matembele kisamvu, kwenye ni masenta.
Oa mdogo. Vipi? Naona umetia timu mwanangu. Harakati vipi? Kwa heshima nimezima mziki.
Akawa sawa.
Ninavyokuheshimu mdogo wangu.
Ndio brother.
Maisha magumu haya. Vipi?
Shwari tu.
Umetokea wapi?
Ah, nimetokea mtakati tu pale chini.
Mitaa kati ndio wapi?
Sivi Manzese.
Kwa alije kutembezea sema wewe uvutage mdogo wangu. Si unajua sigara ni hatari kwa afya yako.
Ah, mimi situmiaje hizo. Ah, mimi situmiaje brother.
Jaribu mdogo wangu, changamka.
Ah, kabisa tena ningekuwa natumia ningekuwa nimeshachukua.
Oa ukibusi hivi unakuwa na akili kidogo inachaji mwanangu.
Ah, mna nishakatazwa na mama.
Sikia sasa tuongee michongo ya hela mwanangu.
Ndio.
Si unajua wewe mweupe. Wewe una sio mwenye hela si?
Sina.
Hela si?
Una.
Kaza basi changamka dogo, wote utafanya kweli kwa sababu kuna mchongo hapa mwanangu.
Una, una, una.
Kwanza mademu wanahudumiwa, wanaongwa. Si unajua?
Ndio.
Hivyo sasa na wewe tupate hela kupitia wewe. Wewe si mweupe. Zuchu. Au unabisha?
Hapana.
Unabisha?
Hapana.
Sasa mwanangu ataka ukagongwe.
Eh?
Eh.
Nikagongo mimi tena?
Hivyo.
Nikagongo mimi tena?
Tushatafuta pesa zishikiki, tumeshatenda ubaya.
Ukagongwe. Yaani kupitia wewe sisi tunataidika sisi.
Hey, mitaani
Yaani kivipi sijakuelewa?
Wewe utanielewa tu.
hatuaminiki, maisha yetu ndo haya.
Tulia hivyo hivyo hadi tula.
Na sio kwamba tunapenda, tunajua tunachokifanya sio sawa. Yeah. Sio sawa. Maisha yetu ni pesa, tunatafuta pesa.
Purchase your tracks today.
Sikia ndugu yangu, mimi na shida na msaada wako.
Mm. Mm.
Yaani kuna binti ambaye mimi namhitaji. In short nimetumia kila njia nimeshindwa. Ila ambao msaada nahitaji kwako ni faster sana. Ndugu yangu mimi nitakulipa hela kidogo japo sina hela hiyo.
Mm.
Yaani nahitaji nijifanye kama ili duka ni la kwangu mimi.
Ah.
Kwa nyewe kama vile nimewakabidhi nifanye kazi. Kwa nitakuja kama vile nakagua mauzo na nini. Binti akija naamini kabisa duka ni la kwangu.
Mm.
Nahitaji huo msaada wako. Yaani ni muda mfupi sana nautumia.
Mm. Ngoja kwanza niongee na mama mtu mwenyewe. Siwezi kutoa maamuzi mwenyewe.
Haina shida.
Purchase your tracks today.
Fresh basi. Kwa hiyo tunafanya utatoa kama mia ngapi sasa?
Mimi nitakupa 20,000 ndugu yangu, nisaidie. Ni muda mfupi tu yani anakuja anatoka, ni kama vile nimenunua t-shirt.
Ah.
Eh.
Basi sawa basi.
Haina shida basi ndugu yangu. Nakuja muda wetu.
Ah.
Haya, bye.
Moyo, moyo, umoyo, umoyo, yeah. Moyo.
Mabaya mabaya, moyo ukaja jutia baadaye. Hey, tushatafuta pesa zishikiki, tumeshatenda ubaya. Hey, mitaani hatuaminiki, maisha yetu ndo haya. Na sio kwamba tunapenda, tunajua tunachokifanya sio sawa. Yeah. Sio sawa. Maisha yetu ni pesa, tunatafuta pesa. Maisha yetu ni pesa, tunataka pesa. Maisha yetu ni pesa, tunataka pesa. Maisha yetu ni pesa, tunatafuta pesa. Yeah.
Purchase your tracks today.
Wow, ni duka zuri kweli kweli, nimelipenda.
Hili ni kidogo tu. Kuna sehemu zingine tu nikipata time naweza nikakuzungusha ukaona.
Ah, kumbe sema nimepapenda hapa. Pia una nguo nzuri sana.
Umepapenda? Sema ni sifu vijana wangu kwa sababu wanajituma kusoti mzigo.
Ah, sawa bana, naona mpaka unatokea Japani kwenye duka. Wewe sio poa.
Kawaida si unajua babangu mimi mtu wa kufanya biashara nje. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nimekuona.
Yes.
Lakini vipi ile issue
Nikumbushe kidogo.
nilokuomba?
Ile 20,000. Hilo sijali bana, hiyo hela sema mfuko wa mbele tu. Usikonde. Sorry. Hizo kanisaidia 20,000 shillings. Yes. Okay.
Okay. Asante. Ah, bye.
Take care. Jamani, asanteni sana ndugu yangu, mmeniokoa. Niwaambieni uongo mbaya ndugu, umeniokoa ndugu sana.
Shukrani lakini hakuna shida kabisa.
Nashukuru sana mtu yangu. Thank you. Nice.
Kwa hapo itakuwa unyama kabisa.
Okay. Jamani, mimi kale ndo moyo kangu.
Amejaa.
Nimejisahau nimekuta ni kwangu. Asante sana boss wangu. Okay.
Karibu.
Say thank you.
Karibu. Hakuna noma.
Okay. Bye. Bye. Nikataka kusahau. Pesa yako.
Usijali, tulikuwa tushasahau maana mambo mengine bana. Basi shukrani sana bana.
Haina shida ndugu yangu.
Wewe umemaliza kabisa.
Haya.
Na wewe kilichokuleta? Umekuja na hela yangu.
Nimekuja kukulipa hicho kijela chako maana shakuwa gugu huku mtaani. Kote huko shanitangaza. Hivi ile siku unaniletea kijola nilikutuma?
Nipe hela yangu. Mimi nilitumwa sikutumwa.
Nilikutuma.
Nipe hela yangu.
We dada kweli. Umeshinda tabia. Yaani kule kila kona unayopita umeniharibia CV.
Kwa CV gani ulionayo wewe? Kwa CV gani? Mwangalie na jicho kama lehemu. Nipe hela yangu.
Yaani light ungekuwa unidai kipesa chako wewe, sio kinachokupa kiburi. Ngoja nikulipe kipesa chako hicho niondoke.
Ama kweli mfadhili mbuzi utakunywa hata mchuzi. Wala kunirushia hela mimi?
Ndio umejua leo? Ndio umejua leo?
Hela zenyewe za kukaba hizi zinanuka bangi bangi tu.
Siku nyingine ukija ukaleta hivyo vidaso vyako, nikakuona wewe mguu wako umekanyaga kwangu, nitakuvunja na miguu yako ilivyokondeana kanyongeza ya kuni. Shoga yangu, sitakuja kuona na wabaya. Kuleta hivyo vijola.
Nije kwako nitafute nini? Siwezi kukopesha watu wagaigai kama wewe kulipa.
Muone mwenyewe umekopeshwa huko kimtaji chenyewe kishilingi 100,000 hicho.
Nyo, mwangalie kwanza. Wa kwangu kwani wako mtaji?
Yatakushinda.
Nenda kwenu.
Dada una gugu, dada una komwe, dada una Sogo.
Nakwambia.
Cheki miguu kwanza ilivyokukaa.
Hey, na wa mdomo wako uliokaa kama mwajabu wewe.
Hivyo ulizaliwa au umeshushwa?
Nimeshushwa.
Hebu kaone kanenda kama kana nyuma wala mbele.
Na usingeleta hizo.
Mweke mdogo wangu, mweke hapa, unapeleka wapi? Mweke hapa mdogo wangu. Yaani nakwambiaje leo utakubali? Yaani leo nakwambiaje? Yaani leo wapo kuzingua kuanda kuzingua, umesikia mbole? Mimi sitaki masiara katika kazi. Unakuga vipi mdogo wangu? Ah, sogea hivi, sogea hivi. Sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi. Yaani wewe in case nasoma mwenyewe, sasa tuingilie. Wewe umeatimba.
Haya kaka, samani bwana uliza tu kama kuna hela.
Una leseni? Una leseni? Una leseni wewe? Kwani unagonga sasa? Unagonga vipi? Unagonga vipi? Sasa sikiliza.
Hiyo amenishinda.
Usiongee sana. Kikubwa tumizi.
Hey, tushatafuta pesa zishikiki, tumeshatenda ubaya.
Maokoto. Toa maokoto. Tulia basi.
Hey, mitaani hatuaminiki, maisha yetu ndo haya. Na sio kwamba tunapenda, tunajua tunachokifanya sio
Oh, Nyombe.
Ndio.
Ah, leo mwanangu nimeamka nimekosi mwanangu. Leo mwanangu road si nimegonga.
Ah, si upo umegonga.
Eh, bajaji yangu mwanangu imegonga mwanangu. Ah, sasa bora hata kugonga mwanangu. Yote 9 10 wale jamaa ndio mgonga, alikuwa na jamaa yake mwanangu. Nimepigika. Nimepigika. Afu hapa sikwambii mwanangu, nimepewa kazi ya kuwa napeleka kule kila siku shilingi 15,000. 15,000 mwanangu nipeleke kule kwenye ile familia mwanangu. Bado mimi mwenyewe mwanangu, unajua mke wangu ana kitumbo, si unajua?
Ndio.
Muda wote anaweza kujifungua. Bado bosi mwanangu nimpelekee. Umeona? Afu emu imagine mwanangu, mimi kwa hali yenyewe sasa hivi barabarani unavyojua unavyopajua road sasa hivi ni pagumu kishenzi mwanangu.
Ndio, naelewa kabisa.
Nafanyeje sasa mwanangu? Hebu nishauri mwanangu, nipe hata ushauri mwanangu.
Ila kwa sasa hivi mwanangu, mselangu napitia kipindi kigumu sana. Ndio kama hivyo tu. Ah, cha mtu mavi. We mwanangu akiisha tu, si unajua nini? Usije pa ikawa kwamba sijui nini kwamba mtoto wa mtu akafa ikawa hivi na hivi. Si unaelewa tu wewe mwenyewe sema nini? Mimi mwenyewe hapa sasa hivi naingia kwenye maharakati, si unajua sina kila kitu. Tutabamba sana mida.
Basi poa mwanangu.
Haina no.
Ah, nimepigika.
Umoyo, umoyo, yeah. Moyo, moyo. Waweza tenda mabaya mabaya mabaya, moyo, moyo. Ukaja jutia baadaye. Hey, tushatafuta pesa zishikiki, tumeshatenda ubaya. Hey, mitaani hatuaminiki, maisha yetu ndo haya. Na sio kwamba tunapenda, tunajua tunachokifanya sio sawa. Yeah. Sio sawa.
Aya.
Yes.
Mbona upo hivyo, upo kinyonge, sijakuzoea ukiwa hivyo.
Ningesema kawaida, lakini kuna vitu vinanichanganya. Napongelea kwamba kuna vitu vinanichanganya, namaanisha katika business zangu saizi haziendi poa. Biashara zangu saizi zimebadilika sana. Nahisi mada ya kuchangia biashara yangu kutokwenda sawa ni mahusiano yetu pia.
Alan, lakini mbona umekuwa hivyo? Eh? Haya mahusiano hayana hata siku nyingi. Leo ndo naamua kitu kama hicho. Uone kama utaniumiza mimi.
Kwa upande wako unaweza ukaona sawa, lakini kwa biashara yangu mimi nimestop. Sijui nikwambie nini, kwa sababu nikiendelea kubezi na mahusiano, hata losi nilionayo siwezi kuilipa.
Alan, kwa hiyo losi ndio chanzo cha mapenzi yangu mimi kuvunjika? Hmm?
Nimepigwa losi ya milioni 30 na ndio pesa ambayo nimeachiwa na mzee na ndio urithi wangu mimi.
Alan, nakuomba sana. Naomba usinifanyie hivyo. Ndio kwanza penzi limeanza. Leo unanibadilikia hivyo kweli? Usijali kuhusu pesa. Pesa zinatafutwa tu. Eh? Pesa zinatafutwa tu. Aya sasa. Kama shilingi ngapi ikipatikana utakuwa sawa.
Ama kweli mapenzi upofu, moyo tu ndo unajua. Waweza penda mtu ikawa ngumu kutatua, na ni rahisi kupenda. Oh, yeah. Unaumia ukitendwa, oh, na moyo unauma, yeah. Moyo unauma moyo, yeah. Na moyo unauma Leo unapopenda upendwi, yeah. Mabaya unaona, siku zinaenda haziendi, moyo unauma. Yeah.
Kuchelewa sana.
Niambie.
Mimi kama kawaida mipango imeenda sawa, nimeongea na Queen ametoka sasa hivi tu. Ya, nimeongea naye lakini anaonekana ni mgumu sana. Madam, yani sidhani kama ataweza kuitoa hiyo hela. Lakini nimeongea naye, nimemwambia milioni 30. Sasa sijajua kwa upande wake itakuwaje.
Unajua huo ndo mwanzo. Ndo kwanza umemuingizia habari hizo. Na imani atatoa. Uendelea kukaza. Wewe yani simamia msimamo.
Kama umesema ndo master key.
Oh, bado unaendelea kukaa hapa.
Hamna, mimi naona tu.
Maisha yetu ni pesa, tunatafuta pesa. Maisha yetu ni pesa, tunataka pesa. Maisha yetu ni pesa, tunataka pesa. Maisha yetu ni pesa, tunatafuta pesa. Yeah. Yeah.
Jaden,
Shaibu,
hivyo unajua kwa kitu ambacho tunakifanya tunaweka chapa kwenye sarafu ya sura zetu na hatutaki tuonekane. Najua ni ngumu sana kunielewa, lakini na madhara sana kwetu. Mimi naona hili dili halipo sawa kabisa, kwa sababu dili hili linatufanya sisi tusionekane, lakini tunaofanya matendo haya ni sura zetu wenyewe. Wewe unafikiria labda kuingia hatiani ni mpaka tufanyweje?
unamaanisha nini kuongea hivyo?
Mimi maana yangu ni dili halipo sawa, ni kitu ambacho tunakifanya ni ambacho kitakuja tuingize hatiani mbeleni. Sijui kama unanielewa, lakini ninapokutazama na kuona mwanangu kama vile tamaa imesha kujaa sana.
Shaibu, kumbuka sisi ni watoto wa kimaskini. Hatupaswi kutia huruma mbele ya pesa. Inabidi na sisi tujipambanie katika hii hali. Tusifurahie haya maisha tunayoishi. Ni maisha ya kijinga sana ndugu yangu. Na mimi sioni sababu ya wewe kujikatia tamaa katika hii harakati. Pambana, kaza moyo msela wangu. Hii ni hela. Na kitu msingi ni pesa. Mbele ya pesa usihurumie mtoto wa mtu. Shaibu, hebu amka. Changamkia hili dili mzee. Mimi sioni sababu ya kuniambia hivyo. Alafu isitoshe sisi huyu binti hatumfahamu. Tulichopewa sisi ni biashara. Hatupaswi kumhurumia. Sisi tupambanie pesa tu. Kwani sisi tuna hasara naye? Tuna faida naye? Au ushaanza kumpenda?
Maisha yetu ni pesa, tunatafuta pesa. Maisha yetu ni pesa, tunataka pesa. Maisha yetu ni pesa, tunataka pesa. Maisha yetu ni pesa, tunatafuta pesa. Yeah.
Mjomba wewe nisikilize mimi. Hebu punguza pressure yako hiyo, nimeshakwambia. Punguza pressure. Mpango unaenda kama nilivyopanga. Wala hata usijali. Kwani mimi ni mdogo wangu. Namjua vizuri sana. Ni mdhaifu. Yaani akishaambiwa nakupenda tu tayari anadumbukia mazima. Yaani ndio maana nakwambia ondoa wasiwasi. Hata usijali. Sasa hivi tu mambo yanatiki. Kaa kwa kutulia mjomba wangu, kaa kwa kutulia.
Moyo, umoyo, umoyo, yeah.
Hata usijali.
Moyo, waweza tenda mabaya, mabaya, mabaya,
Sawa.
ukaja jutia baadaye.
Sawa.
Hey, tushatafuta pesa kishikiki, tumeshatenda ubaya.
Aya mjomba. Aya baadaye. Aya.
Hey, mitaani hatuaminiki, maisha yetu ndo haya. Na sio kwamba tunapenda, tunajua tunachokifanya sio sawa, Yeah.
Jaden,
Nakusikiliza.
siku zote nasikiaga tajiri wa rangi kinyonga. Hivi una habari kwamba kwa issue ambayo sisi tunaifanya kila siku nilikuwa nakupigia makelele, lakini ulikuwa hutaki kunielewa. Hujui kama issue tunaoifanya ni ugomvi wa familia? Yaani sisi tunaingilia ugomvi wao eti kisa wamekosana wao kama ndugu. Yaani kama Karen mwenyewe ambaye sisi ametupatia kazi huyu madamu ameweza kugombana na mdogo wake, inamaanisha kwamba mdogo wake sisi ambao tunaenda kufanya hili game kwake ni mdogo wake Karen. Sijui unanielewa? Yaani Queen ni mdogo wake Karen. Yaani kama yeye ameweza kumgeuka mdogo wake, hivi unafikiria kwamba hawezi kutugeuka hata sisi?
Sasa kwa wewe hapo lengo lako ni nini? Hivi una akili timamu? Mbona unakuwa kama mpumbavu ndugu yangu? Ah! Yaani mchezo tunaelekea kumaliza ndugu yangu, alafu ndo unashindwa kumalizia kazi. Umekutwa na kitu gani? Alafu swala la ugomvi wao ni yeye na ndugu yake bana, sisi haituhusu. Umeona? Sisi hapa tunachoangalia pesa. Kumbuka sisi ni watoto wa maskini mzee, na mbele ya pesa hutaki kutia huruma. Mwanangu ni mtoto wa kiume, yani inapasa sisi tupambane kwa hali zote, inabidi tuhaso mzee. Umeona? Sasa ukianza kuleta roho za kinyonge, uhurumie, wewe yule sio ndugu wako. Ugomvi ni wao, yeye dada yake, wewe kwani kuhusu nini? Umeona? Sisi bana tupambane, kwa maana sisi bado tuna ndoto nyingi sana. Alafu isitoshe, kumbuka wewe pia unataka kumuoa ile. Utapata hela za kumuoa ile yani. Alafu ndo kama hivi mchezo unapoelekea kuisha, alafu mshikaji ndo na Drake kiasi hichi. Au ndo ule msemo kwamba pema usijapo pema ukipema si pema tena. Ule dada amekuja kama malaika kwetu. Hatukuwa na chochote yani, mimi nihisi kama Mungu kamleta. Mzee, hili ni dili. Kumbuka unataka kumuoa yani. Unahitaji kutimiza mambo yako. Tusitumie ule msemo wa kwamba ngome ivumao sana mwisho wake upasuka. Iweje tuvume kwa kishindo alafu mwisho wa siku ukatishe safari kama hii. Na kama ulikuwa uwezi, mara mimi ungeniambia mimi mzee ningelichukua ile dili. Mwanangu, hebu amka kutoka katika hiyo ndoto mimi.
Ama kweli mapenzi upofu, moyo tu ndo unajua.
Sioni kama kuna umuhimu wewe wa kutaka kujali sana mambo yao. Sisi tunaangalia pesa tu.
Waweza penda mtu ikawa ngumu kutatua, na ni rahisi kupenda.
Siwezi sema sana, lakini usiendekeze tamaa kwenye moyo wako.
Oh, yeah. Unaumia ukitendwa, oh, na moyo unauma, yeah. Moyo unauma, moyo, yeah. Na moyo unauma pale unapopenda upendwi, yeah. Mabaya unaona, siku zinaenda haziendi.
Kwa ninavyomtazama Queen, yani nilipomwambia pesa ya biashara, naona kabisa kama vile hatuweza kunipatia.
Anatoa. Kwani mimi namjua ni mdhaifu sana kwenye mapenzi. Yaani pesa anatoa. Namjua vizuri sana. Wewe unachotakiwa ni kukaza tu. Wewe ni mkakafu mzuri. Una vimbinu mbinu fulani hivi ambavyo mnavitumia wanaume, hebu vitumie basi, atatoa. Wala hata ichukui muda. Mimi namjua, niamini mimi.
Lakini madam, samahani kwa hiki. Hivi kuna uhusiano gani kati yako na Queen?
Unajua wewe unataka kuvuka mipaka, si ndio?
Moyo, moyo, umoyo, umoyo, yeah. Moyo, moyo, waweza tenda mabaya, mabaya, mabaya.